Ya Tanzania. Kama kuna mtu analogwa hii nchi, anayelogwa wa kwanza ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika watumishi wa serikali tuliopo wote tunatafuta upendeleo wake. Yaani hapa tulipo hapa kwenye mkoa wa Arusha kuna mtu ananyemelea ukuu wa mkoa. Kama na mganga anapeleka. Kwenye nafasi ya mkuu wa wilaya kama kuna mganga anapeleka. 2025 tunaenda kwenye uchaguzi. Kama kuna mtu anataka jimbo lazima apige mahesabu, mwenyekiti wa chama taifa mjue anapiga mambo yake pale. Kama ni katibu mkuu anatafuta nafasi. Kama ni mkurugenzi anataka kuteuliwa. Kama kila mtu unayemwona kwenye cheo, kama hana Mungu ana nguvu za giza, na kama ana nguvu za giza atazitumia kutafuta cheo. Sisi tunaomba hadharani peupe mchana, kwa kuwa tuna uhakika na Mungu wetu na tuna imani naye, na ndio maana tunamtamka kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan, kokote uliko, tunaachilia ulinzi wa Mungu katika maisha yako. Kila mwenye roho mbaya, kila mwenye hila, kila mwenye kutafuta waganga akuharibie kusudi la Mungu ulilolibeba, tunamfuta katika jina la Yesu. Nawaambieni, nafasi ile ni nafasi kubwa, nzito na nyeti katika taifa letu. Kama mimi mkuu wa mkoa tu, kuna watu wanajipendekeza kwangu ni waone wa maana, sembuse rais wa nchi. Kwa hiyo tunapotaka tumuombee, na tukiombea watu muombeeni rais, msifikiri jambo la kawaida tu. Muombeeni mnapoona mambo mnayoyataka yafanyike hayafanyiki, ingia kwenye magoti, omba. Kwa kuwa Mungu wetu ni mkubwa, atamsaidia. Mungu atampa macho ya rohoni, atampa masikio ya kusikia, atampa ujasiri. Watu hao ni wajanja, wanaweza kukutisha kwamba bila wao huwezi kufanya nini, kutoboa. Kumbe hawana nguvu yoyote. Mmeelewa ombi langu jamani? Kama tunakubaliana, naomba mikono juu. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya Daktari Samia. Tunaomba ulinzi wako, watu wabaya, watu wenye husuda, watu wenye chuki wasimsogelee. Tunafunga masikio ya kusikia ubaya, tunafungua masikio yake ya kusikia wema. Kila sauti njema ya Tanzania akaisikie, na kila jambo lililoko kama hazina ya taifa lililofichwa, kiongozi wetu mpe nguvu, kiongozi wetu mpe afya njema Daktari Samia, ili alifanye kusudi lako kama ambavyo ulipanga awe rais. Endelea kumlinda katika kiti chake, endelea kumwepusha na kila aina ya hila, endelea kumtenga na kila aina wabaya, na kila aliye mwovu asimsogelee. Hapo alipo ni mpango wa Mungu kuwepo. Tukimpinga tunapinga mpango wa Mungu. Hapa nasema sio kama mtumishi wa serikali, nasema kama mtu wa Mungu. Mungu aliweka maneno ndani ya moyo wangu miaka mingi nyuma, na niliyatamka hadharani kwenye Bunge la Katiba, na sentensi yangu sijaisahau. Nilisema, ikimpendeza Mungu, mama huyu awe kiongozi mwanamke wa kwanza katika historia ya taifa letu. Wakati huo nilikuwa sio mkuu wa wilaya, sikuwa mkuu wa mkoa, sikuwa mwenezi wa chama. Nilikuwa kijana niliyemaliza chuo Moshi pale ushirika. Lakini Mungu alinipa neema ya kutamka kwenye Bunge la Katiba. Kwa kuwa Mungu alinipa hiyo neema ya kutamka maneno, ninapomwona ameketi kwenye kiti cha urais, ninaona mpango wa Mungu ndani ya maisha yake. Haijalishi chama gani, lakini leo nikwambie, Kwa mamlaka na nguvu zake alikuwa na uwezo wa kuzuia Daktari Magufuli asiondoke duniani, lakini Mungu aliruhusu, na Mungu akaruhusu Daktari Samia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mantiki hiyo, amebeba kusudi la Mungu katika taifa la Tanzania. Kwa maandiko sitaki kuyasoma hapa kwa sababu ya muda, na wengine wabaya wetu wakatafasiri mkutano huu kuwa ni wa Kikristo. Huu mkutano ni wa wana wa Mungu wote. Lakini andiko la Mungu linasema, nami nitatuma utiisho mbele yako, na katika huo utiisho nitavilegeza viuno vya mfalme. Mfalme akilegezwa viuno vyake hataweza kukaa kwenye kiti vizuri. Sasa hilo linahitaji tafsiri pana. Lakini kwa kuwa Mungu amemweka kwenye kile kiti, sisi tunamwombea ili kusudi la Mungu alilolikusudia la Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa rais litimie, kwa kuwa mpango wa Mungu ndio usalama wetu. Hilo tunaelekea kwenye uchaguzi. Tumezoea kusikia ajali, vifo na kila ghasia vikifanyika, hasa kwenye kipindi cha nini? Cha uchaguzi. Tunataka tumwambie Mungu, historia hiyo tunataka kuibadilisha leo. Hatutaki kusikia vifo, hatutaki ajali na watu wake, ili taifa letu lipate kutimiza kusudi la Mungu katika uongozi wake. Ombi la tatu la mwisho kwake, yeye ni binadamu. Leo tunataka tumuombe Mungu, kila aliye na mpango mbaya na rais wetu, ubaya huo umtokee yeye kwanza. Tatoa mfano mmoja mdogo. Shehe wa mkoa hapa akisumbuliwa BAKWATA, amani itaanza kupotea. Amani ikianza kupotea, haitapotea tu BAKWATA, itapotea na kwenye mkoa wetu. Ikianza kupotea kwenye mkoa wetu, hata watoto wetu hawatakuwa salama. Ndivyo ilivyo. Kiongozi mkubwa akianza kusumbuliwa, akagafilika, akafanya maamuzi, kwa kama kuna watu wanamuinda wenye uchu na tamaa ya madaraka, wanaotaka 2000 ili wapate wao, si tunawaambia warejee kwenye mpango wa nani, ya kwamba yeye hicho kiti hakukitaka mweka. Kwa hiyo wakutane na mkono wa nani? Wa Mungu.